Nimekuchagua wewe uwe wangu, wangu wa maisha, wakufa na kuzikana. Usijali maneno watu wasemayo, yaliyopita si ndwele, tugange yanayokuja.
Unajua nini mume wangu?
Yes.
Kuna wakati najiuliza sana. Sijui nikupe jina gani. Nikuite honey ama nikuite sweetheart? Hmm?
Kipendacho roho hula nyama mbichi. Hata mi pia jina pekee ambalo natamani kukuita kwa sasa, naona kila jina halifai isipokuwa tu nikikuita my everything. Unalionaje hilo? Sikia, unajua tunaweza tusimalize hapa. Na mimi nataka kuondoka kule, kwa hiyo nenda kapike chakula basi.
Sawa.
Sawa, napumzika pumzika kidogo, ukimaliza
Samahani dadangu, utakuwa umenisubiri kwa muda mrefu hapa, lakini hakujaribika kitu. Kikubwa nimefika na mzigo wako ulioniagiza nimeuleta.
Usijali, ondoa shaka. Nikabidhi hizo dawa nikafanye yangu, sina muda wa kupoteza kabisa.
Hii hapa yenye alama ni ya Mdori na hii hapa ni ya Bakarobo. Hakikisha usichanganye madawa. Hizi dawa nilizokukabidhi, hakikisha unampa Kizibo leo leo kabla siku haijapinduka. Sawa?
Hilo limeisha, sijawahi kufeli kwenye kazi zangu. Alafu Kizibo ni kuku wangu mwenyewe, siwezi kumshikia manati. Namaanisha Kizibo yupo mkononi mwangu, chochote ninachotaka mimi anafanya.
Nakuamini sana na nakutakia kila la heri.
Asante kwa ushirikiano wako.
Kipindi niko mdogo niliambiwa kuwa uyaone, nikajua labda niyaone magorofa, nione vitu vizuri vya kifahari. Kumbe walimaanisha nikuwe nione ya walimwengu, yaani ndoa yangu mwenyewe, maisha yangu mwenyewe. Naona baadhi ya watu yanawatesa sana kiasi kwamba wanashindwa hadi kulala. Ama kweli mwanadamu hapendi kukuona unaendelea. Wewe ni nani unataka kupingana na Mwenyezi Mungu? Namtegemea Mungu wangu na sio mwanadamu. Mungu, naomba simama na mimi kwa kila jambo.
Ila maisha haya hayako fair kabisa. Wenzetu wapo huko mabuchani wanachagua vyenye mafuta au minofu, alafu kuna mimi hapa mwenzangu mwendo wa misumari ya bati tu.
Unapolalamika sasa mamangu, utazani nimepita muda mrefu jala vitu vizuri na kati jana tu umetoka kula pilau.
Kwa hiyo pilau tukila jana, leo hatutakiwi kula tule misumari.
Na wewe tena Remi, mbona tushtua wenzio?
Nimeisha mimi mamangu. Mama, mama nisamehe sana. Ee Mungu nihurumie mimi, nitaiweka wapi sura yangu? Nitakuwa mgeni wa nani mimi?
Kuna nini Remi? Eh? Mbona kila siku kuna tukio jipya jamani? Unaniweka roho juu mama yako.
Mtume. HIV positive.
Ndo nini hiyo? Mbona usemi jamani, kuna nini? Hiyo HIV positive ndo nini?
Hakuna cha kuficha mamangu. Haya yote nimeyataka mwenyewe. Uliniambia sana mama, lakini sikuelewa. Mama, hii sio siri tena. Natakiwa tumjue.
Kuna nini tena, mbona unanichanganya?
Au unaona hapo ni majibu. Nimeenda kupima, nimeambiwa nimeathirika mimi. Yaani nina ukimwi.
Ha, Mungu wangu.
Mama. We mama.
Mama!
Lemi, mama, Lemi.
Mama!
Mama. Mama.
Mama!
Mbona kama naadhibiwa Sonia mimi? Kwa nini furaha yangu imekuwa kama ni ndoto vile? Mungu wangu, ni kweli nastahili haya? Ni kweli mimi ndo mkosefu mpaka kustahili ugonjwa mkubwa kama huu? Madevu, nini hiki umenifanyia mtoto wa mwanamke mwenzio? Sikuwahi kuwa mtu mbaya kwako. Nilikupenda sana, lakini mapungufu yangu ndio yaliharibu kila kitu. Kwa nini ulishindwa kunilinda baba? Madevu, umeniua mwenzio.
Na pia Mungu akikupa kilema na kupa na mwendo, leo umepona
Kuna faida gani ya mimi kuishi sasa? Mimi nitakuwa nani kuanzia sasa? Baba Karobo atanikubali kweli na hali yangu hii? Mungu, mimi sikustahili haya yote.
Japo bahati haiji mara mbili, ukweli ninampenda hujifichi, na kama nikimpata nitampenda kiukweli, sitomwacha. Maana najuta, oh, nilikukosea, lakini bado nilikuja. Hey, baba nilidhani unanikosea, kumbe nakukosea.
Omari, karibu sana jamani. Karobo atafurahi sana siku ya leo kukuona.
Asante sana baba Karobo. Sijamuona Karobo kwa muda mrefu sana. Nimemkumbuka mno. Na nilikuwa nashindwa kuja kwa sababu nimehamia mbali sana na pale nyumbani kwetu.
Mke wangu, huyu anaitwa Omari. Ni rafiki mkubwa sana wa Karobo. Na nakumbuka kipindi naumwa alikuwa anakuja sana nyumbani kwangu. Na wakati mwingine alikuwa anamsaidia Karobo kazi. Ni mwema sana.
Karibu sana Omari, jisikie upo nyumbani. Na kitu kingine, Karobo ameenda shule, kwa hiyo sio muda mrefu anarudi. Usichoke kumsubiri. Sawa?
Aya sawa, asanteni sana.
Kizibo, Kizibo.
Abe,
Jamani, hayo matunda bado tu ifi yangu. Niletee basi.
nakuletea wifi yangu, lakini sasa hivi nakuletea kwanza juisi tamu.
Sawa Wizo.
Samahanini, uani ni wapi hapa?
Ah, Uani eh? Unaona ile corridor? Nenda nayo moja kwa moja mpaka mwisho. Mkono wako wa kushoto, mlango utakaoonana nao hapo hapo ndo chooni.
Aya, sawa.
Brother, nakuona unavyojizungusha kama dunia imepoteza uelekeo hivi. Mimi nataka pesa. Mustafa, pesa ziko wapi? Au una mpango wa kunizunguka ndugu yangu?
Bro, unajua unashindwa kunielewa na kuniamini kwa namna moja ama nyingine, lakini pesa zimeibiwa na hapo unaponiona ndani sina hata mia mbovu.
Mustafa, unasemaje wewe? Acha ujinga wewe. Sawa? Huo mchezo unaotaka kunichezea hapa, mimi mwenzako nilishaucheza tangu zamani. Sio boya kabisa yani. Sawa? Yaani pesa inapoteaje muda wa kwenda kufuata mzigo? Eh? Baada ya uwekezaji wote ule ambao tumefanya sasa hizi unakuja kuniambia pesa imepotea, kizembezembe tu yani. Mustafa.
Bro, unaniumiza. Haya ni mambo ya kuzungumza tu na sio kugombana kama hivi na kupimana mabavu. Mimi nahitaji kutuliza kichwa mpaka sasa hivi ili nijue pesa zimepoteaje au nimeziweka wapi.
Mustafa, sikiza nikwambie kitu kimoja. Yaani sikuelewi na sitakaa nikuelewe kwenye hili. Wewe usije ukajisaulisha kama hapa mjini Mustafa ni mimi ndo nimekupokea. Sawa? Haukuwa na ujanja wowote na wala hauna ujanja wowote kunizidi mimi. Unanielewa vizuri? Kwenye pesa bro, mimi sina friend game. Ninachotaka ni pesa. Oya, usinichukulie poa kaka. Nitakumaliza Mustafa. Utaniona mimi mbaya.
Bro, haina haja ya kuendelea kugombana. Sisi ni wanaume. Pesa isiwe sababu ya mimi naye kugombana ikatufanya huko njiani tushindwe kusalimiana. Ila kuna kitu nimekumbuka. Nishamjua aliyechukua pesa hizi ni nani.
Huyo mtu ni nani? Na tunampataje?
Kuna mwanamke mmoja nilimhifadhi humo ndani na nimemfukuza leo, na leo hii hii ameondoka. Sasa nahisi kabisa atakuwa ameondoka na hizi pesa. Shida ni kwamba sijui nampataje, kwa sababu mwanamke mwenyewe ni mgeni sana hapa mjini.
Mustafa, mwanamke awe mgeni, hujui wapi pa kumpata. Mimi hivyo havinihusu. That is none of my business. Mimi hapa naondoka. Baada ya muda nitarejea hapa. Nikishakuja Mustafa nataka pesa. Vinginevyo Mustafa, vinginevyo kaka nakunyofoa kolomelo, maana utakuwa hauna sifa ya kuwa mwanaume. Trust me. Na leo ndo siku ambayo utaniona mbaya.
Wi, kaka. Hii ni kwa ajili yako na hii ni kwa ajili ya kaka. Maana kaka siku ile nilimpa wifi ukalalamika. Sasa leo nimewapa wote. Enjoy.
Asante mdogo wangu.
Mbona Omari hujampatia juisi?
Msijali, mimi nimefunga, najiombea ili niweze kufaulu mitihani yangu.
Jamani. Mwenyezi Mungu akusimamie uweze kufaulu. Baby, cheers.
Stop!
Msinywe.
Omari, umenishtua unajua. Na ujinga yako sasa. Ina maana hujaacha mpaka leo?
Hiki ni nini Omari? Tabia za wapi hizi?
Hizi juisi nitakunywa mimi na Kizibo.
Hapana. Mimi siwezi kunywa hizo juisi. Niliandaa kwa ajili ya wifi na kaka. Ni nini kinaendelea kati yenu? Mbona kama sielewi yani?
Kizibo, niwaambie ukweli au tutakunywa hizi juisi mimi na wewe?
Wifi, kaka, huyu mtoto mimi sijui anazungumzia nini. Labda anajisikia tu vibaya kwa sababu sijamletea juisi.
Hizi juisi zina madawa. Na kama sio sumu sijui. Nimemwona Kizibo akiwa anaweka madawa kwenye hizi juisi kipindi natoka chooni. Kama mimi nadanganya, Kizibo anywe hii juisi.
Oh, na, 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 na.
Kizibo, umeweka nini kwenye juisi?
Kwa hiyo kaka, unataka kumwamini huyu mtoto? Mimi ni mdogo wako. Mimi sijafanya kitu chochote na sielewi hata anazungumzia nini.
Nisimwamini huyu. Hujafanya kitu chochote.
Ndiyo kaka.
Okay sawa. Ili ni kuamini kwamba haujaweka kitu chochote kwenye juisi. Kunywa. Kunywa!
Hapana kaka, mimi siwezi kunywa hiyo juisi. Nimeandaa kwa ajili yenu tu na ni kwa upendo.
Ah. Umeandaa kwa upendo kwa ajili yetu, si ndio? Na kwa ajili ya wifi yako. Sasa ngoja niwapigie polisi, utakuja kuwaeleza na pingu zikiwa mbele yako.
Basi kaka, kaka, kaka basi. Nasema ukweli wallahi wa bilahi tena hivi. Naongea ukweli kaka. Nasema. Juisi zina madawa kweli. Lakini sio mimi. Aliniletea kisuzio. Unasema?
Unasema?
Kweli binadamu nimeamini kweli hawana jema, eti kisamali wamenifanyia husuda nikawa kilema na mke wangu baada maisha magumu wakaamua kwenda, nateseka na mwanangu, ila ipo siku hali itakuwa vyema. Unahangaika mwenyewe na muda mwingine na kunea huruma, natamani nikusaidie ila siwezi, nashindwa hata kunyanyuka. Tegemezi langu ni wewe, ila muda mwingine roho yangu inasita. Naona kwa kuwa ni mtoto wa kike, mzigo mzito sidhani katafika. Mwanangu vumilia, Mungu atatupa tena. Kama kusoma utasoma tena, Mwanangu vumilia, Mungu atatupa tena. Umasikini utaisha mapema tu, usichoke mwanangu. Binti yangu, binti yangu, binti yangu, binti yangu. Nitapambana baba mpaka nihakikishe umepona, na wala usiwaze kuhusu mama, nipo na wewe atabariki Mola. Na wala usiwe na shaka baba, niamini naweza fanya mazito, iwe kwenye shida na raha, utakuwa na mimi, haya yote mapito. Kinachoniumiza kichwa, sijui ni lini utapona. Kamwe siwezi kukuambia navyojihisi, roho itakuchoma. Kinachoniumiza kichwa, sijui ni lini utapona baba. Kamwe siwezi kukuambia navyojihisi, roho itakuchoma.